السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwa kulengamana na dhiki ya masiku, tumeonelea hizi siku ambazo zimebaki tuendelee na tafsir, kwa kuwa tumeanza mwaka jana na sura bado aya nyingi. Tumeonelea kitabu cha Kabair, kwa sasa tutakipumzisha kwa muda. Tunarudi katika tafsir. Tulisimama katika aya ya 40, aya 53. Aya ya 53 ilikuwa imemalizia kisa cha Nabii Saleh alayhi salam na qaumu Thamud. Leo tunaingia kwenye aya ya 54 ambayo inazungumzia kisa cha Nabii Allah Lut alayhi salam. Lut alayhi salam. Neno Lut limekuja katika Qur'ani mara 27. Mara 27. Na kisa chake kimetajwa kwenye sura nyingi, takriban kama sura 10. Mojawapo wa sura ambazo zimeelezea kisa cha Nabii Allah Lut sallallahu alaihi wasallam ni hii suratu An-Naml ambayo tuko nayo, na tutaashiria baadhi za aya katika sura nyingine. Hatuwezi kuzitaja zote na kuzitafsiri zote. Asema Al-Haqq subhanahu wa ta'ala: walutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun ainnakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Hizi ndio baadhi za aya ambazo zimekuja katika suratu An-Naml. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari juu ya mja wake na mtumi wake Lut alayhi salam, na vipi aliposimama kuwaonya kaumu zake kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kitendo kichafu ambacho walikuwa wakikifanya, kitendo ambacho kilikuwa hakijawahipo kufanyika katika ardhi kabla ya qaumu Lut. Kitendo kichafu hiki kilikuwa hakijawahi kupatikana, hakijulikani. Wa kwanza kukianzisha kitendo hiki ni qaumu Lut. Kitendo kichafu kabiha mutanahiya fil qubhi washanaa. Uovu wake kitendo hiki kimevuka mipaka. Nao ni kile kitendo cha waume kuwaendea wanaume. Mwanamume anamwendea mwanamume mwenzake, anatekeleza shahwa yake kwa mwanamume mwenzake. Wakawa wale wanawake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia kuwa ndio mahali ya kutekeleza shahwa, wakawa hawana haja nao, Wakabidi wanawake waendeane kwa wanawake na wanaume waendeane kwa wanaume. Qaumu Lut walikuwa wakikaa kwenye kijiji kinachoitwa Sadum. Sadum, na ndio kwenye neno hili Sadum limetoka neno Sodomi kwa lugha ya Kimombo ya Kizungu. Sodomi ni liwat. Walikuwa wanaishi kwenye kijiji kinachoitwa Sadum, kijiji ambacho kiko Sham. Ni kijiji ambacho kiko Sham, baina ya Urdun na Falastini, baina ya Urdun, Jordan na Falastini. Hicho kijiji kiko hapo. Na Lut alayhi salam alikuwa na uhusiano wa kinasaba na Nabii Ibrahim alayhi salam, walidirikana mitume miwili, bali alikuwa ni ibnu akh Ibrahim, alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim alayhi salam al-Khalil sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu jina lake Lut alikuwa anaitwa Lut ibn Haran ibn Tarikh. Tarikh ni Azar. Azar, eh? Azar ni babake nani? Ni babake Ibrahim. Qala li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Katika Qur'ani jina la babake Ibrahim limeitwa ni Azar, lakini wanavyoni wa nasab tarikh wametaja jina lake anaitwa Tarikh. Sasa Lut alikuwa akiitwa Lut ibn Haran ibn Tarikh, yani ibn Azar. Kwa hivyo Haran na Ibrahim ni ndugu. Haran akamzaa Lut alayhi salam. Nabii Lut alikuwa ni katika wale watu wa kwanza kumwamini Nabii Ibrahim. Wa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Nabii Lut walikuwa ndio watu wa mwanzo mwanzo, ndiye mtu wa kwanza aslan kumwamini Nabii Ibrahim alayhi salam katika watu wake, ndiye mtu wa kwanza kumwamini Lut alayhi salam. Aligura pamoja na Nabii Ibrahim pamoja na ammi yake. Lut aligura pamoja na ammi yake kutoka Sham wakaenda Palestine. Kisha Nabii Ibrahim akamwacha Lut nchi ya Jordan, Urdun. Katika kugura alipotoka Sham alifuatana na yeye, ndio akasema inni muhajirun ila rabbi. Aligura pamoja na Nabii Ibrahim kutoka Sham ila Palestine. Kisha ammi yake manake Lut alikuwa ni yatima, ammi yake Ibrahim akamwacha Lut Urdun, Jordan. Alipokuwa yuko Jordan, Nabii Lut alayhi salam ndipo hapo akatumilizwa naye, alikuwa bado hajapewa utume. Alipewa utume baada ya hijra pamoja na ammi yake kutoka Sham kwenda Palestine. Nabii Ibrahim alipopita Jordan, Urdun, akamwacha ibn ammi yake, yeye akarudi zake Sham. Kule alipokuwa Nabii Lut Jordan, fa arsalahu Allahu azza wa jalla, Allah akampatia utumi, akatumilizwa kwenda kuwafanyia dawa hawa watu wa kijiji cha Sadum. Na watu wa kijiji hawa, kijiji hiki kilikuwa chajulikana ni maarufu kwa machafu, walikuwa wakiyafanya machafu wazi wazi barabarani, wannasu yamuruna fi turuqat waliyadhu billah, hakuna kujificha, kitendo ambacho hakijawahipo katika umma wowote kukifanya kitendo hiki, kilikuwa hakijawahi kupatikana, kilikuwa haijulikani liwat kabla ya qaumu Lut, kulikuwa hakujulikani. Mpaka mmoja katika salaf asema, lau si Qur'ani kutuelezea kwamba mwanamume huweza kumwendea mwanamume, Hatungelisadiki haya mambo sisi, kwa sababu akili yetu haikubali, tungelisema ni urongo huu. Lakini kwa kuwa Qur'ani imetusimulia tukabidi tuamini, kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakanu yatuna arrijala shahwatan duna nisa, walikuwa watekeleza shahwa zao kwa wanaume, hali ya kuwa wanawake wameumbiwa wao, lakini hawana haja nayo. Wanisau binnisa, na wale wanawake kwa kuwa wameona hawana kazi, wakabidi na wao waendeane baadhi yao kwa baadhi, ambao inaitwa sihaq. As-sihaq huwa itiyanu nisai bin-nisa, wal-liwat huwa itiyanu rijali birrijal. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walutan, ay mbona hapa imekuja walutan mansub? Taribu vipi? Walutan, naam Salim, naam, imeatfia wapi? Walaqad ataina Dauda, lakini hii ni fi'l, hii ni ism, si fi'l. Walutan ni ism, mbona imekuja mansub? Si ni jumla ismia hii? Walutan, na Muhammad, imeatfia wapi? Wa Dauda, walaqad ataina Dauda kule. Walutan hapa kuna fi'l mahdhuf, hii ni maf'ulun bihi li fi'l mahdhuf, yani wadhkur lutan, kumbuka, mkumbuke Lut. Wadhkur lutan, mkumbuke Lut, anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhkur lutan, yani takdir al-aya itakuwa hivi, mkumbuke Lut, idh qala liqaumihi, pindi alipowaambia kaumu zake, atatuna alfahishata, nyinyi mwafanya kitendo kichafu. Fahisha ni tendo ambalo balagha ghayatan fil fuhshi wal waqaha. Kitu kikiitwa ni fahisha, yani kimepindukia katika uovu, kinaitwa fahisha. Nyinyi mwaendea kitendo kichafu, mwafanya kitendo kichafu, wa antum tubsirun, hali ya kuwa nyinyi tubsirun. Ni nini maana ya tubsirun? Ahlul ilmi wametafsiri maana mbili. Ya kwanza, wa antum tubsirun ay atatuna alfahishata wa antum ta'lamuna annaha fahisha, nyinyi mwafanya uchafu hali ya kwamba mwajua kwamba hunu ni uchafu, si kwamba hamujui. Mwajua kwamba mwanamume si mahali pa kutekeleza shahwa, mwafanya hali ya kwamba mwajua, si kwamba hamujui. Wadhalika a'dham, na hilo ni dhambi kubwa zaidi. Kuna mtu kufanya kosa kwamba hajui mbali, kisha kuna na mtu kulifanya kosa kwamba alijua kwamba hili ni kosa. Wa antum tubsirun ay wa antum ta'lamuna annaha fahisha wadhalika a'dhamu lidhunubikum. Tafsiri ya pili, wa antum tubsiruna ay wa antum tubsiru ba'dukum ba'dha, yani mnafanya uchafu hali ya kwamba munaangaliana, pindi mnapofanya huwa mnatazamana. Liannahum kanu yaf'aluna alfahisha fi turuqat, kanu yujahirun, walikuwa wakijihirisha waziwazi. Ma kanu yastatirun, walikuwa hawajifichi, wakifanya waziwazi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema watatuna fi nadikumul munkar, munaleta uchafu katika maklabu yenu na zile sehemu zenu, baraza zenu, barazani pale watu kupita, wao wafanya uchafu wao pale pale, hakuna kujificha. Na ni dhambi ukilifanya kwa dhahiri huwa ni madhambi mara mbili. Dhambi ukilifanya kwa siri tofauti na dhambi ukilifanya Wa jahra. Ukifanya jahiri hata si mara mbili, mara tatu. Kwanza ni kuonyesha kwamba wewe hujali, humjali Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni jagina, hujali, una kifua, ile jura imepindukia. Kisha pili, kwamba lile lenyewe ni fahisha, wafanya madhambi. Tatu ni kwamba unafanyia tarwij, una advertise, unatangaza ule uchafu, mwingine naye afanye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watapata msamaha isipokuwa wale wanaojihirisha uchafu wao wazi wazi, yani kuonyesha ajali yeye, hawa hawana msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kisa hiki na anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Lutan, kumbuka Nabii Lut alayhi salam, idh qala liqaumihi, alipowaambia qaumu zake, atatuna alfahishata, nyinyi mwaleta uchafu, yani uchafu wa liwat, wa antum tubsiruna, hali ya kuwa nyinyi munaona. Hii tafsiri ya pili ndiyo tafsiri ambayo ni dhahir na ndiyo ameichagua Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kwamba munaleta uchafu wazi wazi, hata mjifichi. Hapa haukutajwa uchafu wenyewe ni uchafu gani, limeletwa neno fahisha peke yake, lakini haukuelezewa ni uchafu wa aina gani. Aya ya mbele, aya ya 55, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea ni uchafu gani huu. Fafassara Allah jalla wa ala alfahisha faqal a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa'i bal antum qaumun tajhalun. A innakum, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia taubikh. Taubikh ni kumjeresha mtu. Aya ya kwanza tumeisoma, ndani yake kuna taubikh, ni kwamba Allah anawakemea na kuwakejeli wale qaumu Lut. Idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun, hii ni kejeli, anawaibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akarudia tena kuwaibisha, a innakum, kweli nyinyi qaumu Lut, latatuna rijala, munawaendea wanaume, shahwatan, yani mnatekeleza shahwa zenu kwa wanaume, min duni nisa, pasina wanawake, kwa sababu wanawake ndio viumbe walioumbwa kwa malengo hayo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walaysa minar rijal. Kwa hivyo nyinyi mnawaendea wanaume na mnatekeleza shahwa zenu kwa wanaume, min duni nisa, pasina kutekeleza shahwa kwa wanawake ambao mumeumbiwa nao, mumeumbiwa kwa hilo. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, mnawaacha wale ambao Allah amewaumbia nyinyi. Bal antum qaumun tajhalun, hakika kweli nyinyi ni watu ambao umepindukia katika uwinga. Au mnaweza kutafsiri tajhaluna, yani tajhaluna uqubata hadhihi almasiya, hamutambui adhabu wala hamujui adhabu ya tendo hili chafu. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wale qaumu Lut ilikuwa wameenda kinyume na fitra na maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba. Mbegu ukiitia kwenye ardhi ambayo yastahiki kutiwa mbegu, ile mbegu huota na ikazaa. Lakini ukitukua mbegu ukiitia kwenye changarawe au ukaiweka kwenye simiti ukapasua ukuta ukaitia, mbegu haitoki, kwa sababu si mahali pa mbegu. Mbegu, maji yamewekwa mahali pake kwenye rahim, kwenye kizazi cha mwanamke, ndicho kitoke mtoto azaliwe, kuendelee kizazi katika ardhi.
Lakini ukichukua mbegu ukiipeleka kwengine ambapo si ardhi ya rutba ya kupandwa mbegu, ile ardhi haiwezi kuotesha ile mbegu na kizazi kitakatika, kutakuwa hakuna tena kuzaana, watu watakuwa wakifa, ile mbegu ya kibinadamu itakuwa yenye kukosekana kwa sababu watu hawazai, mbegu haipelekwi mahali pake. Ainnakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Huna nasema al-Hafidh Ibn Kathir, fihi takrarun litawbikhi ma'a at-tasrih li naw'i al-fahisha. Allah anakariri tena kuwaibisha wale qaumu Lut pamoja na kubainisha aina ya uchafu ambao walikuwa wakiufanya na kubainisha upeo wa uchafu ambao walikuwa wakiuleta hao, nao ni kule kutekeleza shahwa fi adbari rijal, katika makalio, sehemu ya makalio ya wanaume, pasina kutekeleza shahwa kwenye sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia, nao ni wanawake, kwa kupitia nikaha ya kisharia. Haimaanishi kwamba waende wakazini, la, makusudio yake ni kwamba nendeni mkawaoe wanawake kwa nikaha ya kisharia, kwa sababu asli ya mwanamke ni haramu, huruhusiwi wewe kumwendea ila ikiwa amehalalishiwa kwa njia ya an-nikah ash-shar'i. Hakika nyinyi hamujui adhabu ya maasi haya ambayo yamevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na yamekeuka mipaka ya Allah jalla wa ala. Hii ndiyo aya iliyokuja katika suratu An-Naml. Tusikilize maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alipokuwa akizungumzia hili tendo la liwat. Tendo la liwat, ahbabi fillah, ni tendo baya sana, ni tendo baya sana. Hata ahlul ilmi wanasema linakuja baada ya shirk billahi jalla wa ala, linakuja ni liwat. Hata ni baya zaidi kuliko zina, ni baya zaidi kuliko zina. Wa hadha qawlu al-jumhur, kwamba liwat ni afhashu min az-zina, ni baya kuliko zina. Anasema Ibn al-Qayyim, sikiliza maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema ajma'a ahlul ilm, wameafikiana wanavyoni ala tahrimi liwat, kwamba liwat ni haramu na ni katika kabairu dhunub. Waqad dhammahu Allah ta'ala fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amelitaja vibaya tendo la liwat. Waaba man fa'alahu, na amemuaibisha vibaya yule atakayefanya tendo hili. Wadhammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtukana na amemkejeli mwenye kufanya tendo hili. Kisha akataja hizi aya, walutan idh qala liqaumihi, mpaka mwisho. Kisha akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, Allah amemlaani. Imma itakuwa ni jumla khabariya au ni jumla inshaiya. Jumla khabariya ni kwamba Mtume anatupa habari kwamba Allah amemlaani. Kwa ufupi, laana tayari zishamfikia za Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufanya matendo haya machafu. Au ni jumla inshaiya bimaana dua, kwamba Mtume anamwapiza alayhi salatu wassalam, Allah amlaani mwenye kuleta tendo hili la qaumu Lut. Akasema maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amlaani. Kisha anasema Ibn al-Qayyim, waqad adda jumhuru ulama, jumhuri ya ulama wamelihesabu tendo la liwat a'dham min az-zina, ni baya zaidi kuliko zina. Asema walaysa fil maasi mafsada, hakuna katika maasi yote mafsada, uharibifu, a'dhamu min mafsadati liwat, hakuna dhambi ambalo ni bovu zaidi na ufisadi wake na uharibifu wake ni mwovu kama dhambi la liwat. Wa hiya tali mafsadata al-kufr, linakuja kwa daraja baada ya kufr billahi jalla wa ala. Wa rubbama kanat a'zama min mafsadati al-qatl, na huenda ikawa mafsada yake ni makubwa kushinda kuua.
Anasema rahimahullah, walam yabtali Allahu ta'ala bihadhihi alkabira qabla qaumi Lutin ahada. Dhambi hili la uliwati hakuna kaumu ambao uliondwa na mtihani huu kabla ya qaumu Lut. Kulikuwa hujulikani hili tendo la uchafu hili, ma kana yu'raf qabla qaumi Lut, haukuonjwa mtihani huu yoyote kabla qaumi Lut ahadan min alalamin. Kwa kuwa ndio watu wa kwanza kulianzisha hili dhambi, ndio maana adhabu yao ikawa ni adhabu haifanani na dhambi lingine lolote katika umma wote ulioangamizwa, haifanani adhabu yao kama qaumu Lut. Anasema waaqabahum uqubatan, Allah aliwaadhibu qaumu Lut adhabu ambayo lam yuaqib biha ummatan ghayrahum, haukuadhibiwa umma mwingine isipokuwa ni wao peke yao. Wajamaa alaihim anwa'an min aluqubat, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu si adhabu moja, ni adhabu kadhaa aliwaadhibu kwa mara moja, si adhabu moja, kadhaa amewakusanyia kwa mara moja. Kwanza min halak, wale wa kwanza waliangamizwa. Pili, wa qalbu diyarihim alaihim, zile nyumba zao ziligeuzwa, ja'alna aliya aliya safilaha. Tatu, khasafa bihim, aliwadidimiza kwenye ardhi. Nne, warajamahum bilhijarati min as-samaa, akawafuma kwa mawe kutoka mbinguni. Hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Ulitoka zijiwe kutoka mbinguni, kila kijiwe kimeandikwa na jina lake, huu fulani hakimmisi yeye, kitakwenda kwa yule yule aliyepewa. Pigwa kijiwe cha kwenye kichwa, kinasema kinatoka paka kwenye adbar, kwenye sehemu zao za makalio. Kikipita kinamaliza, kinabakisha kakwa tu la mwili. Kisha akasema wa'adhabahum waja'ala adhabahum mustamirra, adhabu yao mpaka leo yaendelea. Qaumu Lut mpaka leo wanaadhibiwa ila yaumi alqiyama, wanaendelea kudidimizwa. Na ya mwisho watamasa a'yunahum, Allah alipofusha macho yao. Fatamasna a'yunahum, katika suratu Adh-Dhariyat Al-Qamar, nasemaje aya mwanzo?
ولقد أنذروا بطشنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه.
Walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum. Walikuja kwa Lut, tutakuja kuelezea mbele kisa. Wakawa wanamtafadhali Lut alayhi salam, wanamuomba ampe nafasi wale wageni, awapatie wao wafanye uchafu wao, waliyadhu billah. Ndio maana tukasema kule atatuna alfahishata wa antum tubsirun, mnafanya uchafu wa wazi kwa wazi, yani mnaona, yani barabarani mnafanyana, hamufichi, kuonyesha kwamba yatosha wamwijie mpaka Lut alayhi salam ndani ya nyumba yake, kisha wamwambie tupeni hao wageni, tupe, tuachie sisi, sisi hatuna haja ya banati wako, wataka hao. Kwa hivyo wakatobolewa macho yao. Tamsul ain, tamasna ayunahum. Kunao wanaosema haya macho yaliondoka kabisa, hii kuna kishimo hapa, kuna kishimo cha macho. Sasa haya macho yalifanywa kama hii sehemu hii, ile athari ya lile jicho kulikuwa hakuna tena, ilikuwa kama plasta imepigwa. Tamsul ain. Baadhi ahli ilmi wanasema la, macho yalikuwa yako pale pale, yalikuwa hayaoni tu, na yote yawezekana. Allahu azza wa jalla ala kulli shay'in qadir. Hii ndiyo aya ambayo imetajwa katika suratu An-Naml. Zimekuja aya nyingi. Tumesema Lut alayhi salam ametajwa kwenye Qur'ani mara 27 na kisa chake kimetajwa zaidi ya sura 10: Suratul A'raf, Suratul Ankabut, Suratu Hud, Suratul Hijr, Suratul Qamar. Sura nyingi zimetajwa kwa asalib tofauti tofauti na balagha ya tofauti tofauti. Kuna mahali kimetajwa kwa urefu, kuna mahali kimetajwa kiufupi. Allah Azza wa Jalla anasema katika Suratul A'raf kuanzia aya ya 80 mpaka 81 kuendelea mbele, anasema walutan, kumbuka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkumbuke Lut, idh qala liqaumihi, aliposema kuambia kaumu zake, atatuna alfahishata, nyinyi mwafanya kitendo kichafu ambacho kimepindukia katika uchafu wake, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hajawahipo kukifanya kitendo hicho yoyote katika kiumbe katika ardhi hii. A innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun, nyinyi mwawaendea wanaume mkawaacha wanawake ambao mumeumbiwa nyinyi, hakika kweli nyinyi ni watu wenye israfu ambao mumevuka mipaka katika ufisidifu. Ikaenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum. Jawabu walioitoa ni hiyo, mtoweni Lut katika kijiji chenu, yani kijiji cha Sadum. Tumesema walikuwa wanaishi kwenye kijiji cha Sadum, na kutokamana na hili neno Sadum ndio limetoka neno Sodomi katika lugha ya Kiingereza. Mtoweni huyu, huyu hafai kukaa. Angalia, subhanallah, vile fitra zao na maumbile yamekwenda intikas, yameenda kinyume. Yani yule mtu mwema ambaye anawaamrisha utakasaji na usafi na utahara, huyu ndiye amekuwa muovu, hafai kuishi ndani ya mji, hafai kuishi. Mwenye kukuamrisha mema, huyo ndo hafai kuishi. Wanaofaa ni watu waovu kama wale. Kwa hivyo mtoweni katika kijiji chenu. Innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wapenda sana kujitakasa takasa, kujifanya wao wapenda sana usafi, hawataki machafu. Yani imekuwa iffa, mtu kujihifadhi imekuwa ni aibu na ni dhambi, na fahisha ndio imekuwa ndio sifa na manqaba, waliyadhu billah. Hii inaonyesha intikasul fitra, fitra za kibinadamu na maumbile zimetoka katika, maanake hata wanyama hawafanyi mambo hayo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Ankabut aya ya 29, walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum latatuna arrijala wataqta'una as-sabila watatuna fi nadikumul munkar. Taqta'una as-sabil ni kwamba ile mbegu hamuiweki kwenye mahali panapotakiwa. Yani mwenda kuchukua mbegu mwaweka kwenye ardhi ya changarawe ambao si mahali pa kuotesha mbegu ile. Ndio hiyo qat'u sabil. Yatakiwa ni mbegu iwekwe mahali pake kwenye ardhi ambayo inamea. Tunapeleka mbegu sehemu ambayo sio. Watatuna fi nadikumul munkar, na mulikuwa mnaleta uchafu katika maklabu yenu mkikaa kwenye mabaraza, kwenye mabaraza baraza zao barabarani, watu wanafanya. Na haya mambo yanapatikana katika baadhi za nchi leo katika ulimwengu huu. Ukienda katika nchi baadhi za magharibi, sijui ni nchi gani sikumbuki vizuri, lakini kuna baadhi ya nchi kuna sherehe huwa yafanywa kila mwaka, inaitwa al-ardhu al-hayy. Al-ardhu hayy, a life exhibition. Life exhibition, yani hiyo huwa ni sherehe hufanywa, watu hufanya uchafu, yani watu husherehekea katika hiyo nchi. Hata lan mawjud. Walioanzisha sunna hii nani? Mbovu ni hawa. Kwa hivyo kila anayefanya na wao wana hadhi yao, Kama mtoto wa Adam aliyemuua ndugu yake, kulikuwa hakujulikani jambo la kuua katika ardhi. Huwa awwalu man sanna alqatl. Kwa hivyo kila mtu akiua leo, na yule mtoto wa Adam naye lahu kiflun minhu, ana nasib, li'annahu awwalu man sanna alqatl. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ash-Shu'ara, kadhabat qaumu lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun, mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema atatuna adh-dhukrana min al-alamin Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun, mpaka mwisho. Katika suratu Hud ndio kisa hiki kimetajwa kwa urefu, na hapa ndio tutashikilia tukielezea kisa cha qaumu Lut. Tumesema Lut, Ibrahim alayhi salam alikuwa ni ammi yake Lut, kwa sababu Lut akiitwa Lut ibn Haran ibn man? Tarikh. Tarikh ni Azar. Azar babake Ibrahim, jina lingine anaitwa Tarikh. Kwa hivyo Haran ni ndugu yake Ibrahim. Haran ibn Tarikh wa Ibrahim ibn Tarikh. Tarikh ndiye Azar. Sawa. Alikuwa ndiye wa kwanza kumwamini Nabii Allah Ibrahim. Lut ndiye wa kwanza kumwamini Nabii Ibrahim. Malaika walipokuja kwa Ibrahim alayhi salam, kisa kilianza hapo. Malaika walikuja kwa Ibrahim alayhi salam, kisha baada ya kutoka kwa Ibrahim ndio wakaja kwa Lut alayhi salam, kama anavyoelezea suratu Hud. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salaman qala salam fama labitha an jaa bi'ijlin hanif. Walikuja malaika kwa sura za binadamu kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, walikuja kwa malengo mawili. Malaika walimwijia Ibrahim kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kumpa bishara ya kupata mtoto baada ya kuwa amefika mkongwe mzee. Ashafika mkongwe mzee, yani ni Ishaq, mtoto wake Ishaq. Hapa alikuwa Ismaili ashampata huyu Ishaq. Sasa Ibrahim alayhi salam yeye alishangazwa pamoja na mke wake kwamba vipi, wa hadha ba'li sheikha, mume wangu ashakuwa mzee mkongwe miaka 70, na yeye ashafika stage ya menopause, sinu liyas, hawezi tena kuzaa. Sasa walipokuja wale malaika wakampa bishara kwamba utapata mtoto. Kiingia kwanza wakasalimiana, qalu salaman qala salam. Na Ibrahim alikuwa akijulikana kwa jina la Abu Dhifan. Abu Dhifan ilikuwa aitwa baba wa wageni. Mlango wake ulikuwa masaa 24 haufungwi. Yeye alikuwa ni maarufu wa kupokea wageni. Wa huwa awwalu man qara dhaifa, ndiye mtu wa kwanza kukirimu mgeni ni Ibrahim alayhi salam. Man huwa awwalu man qara dhaif? Ibrahim ni wa kwanza kukirimu mgeni. Ilikuwa nyumbani kwake wakati wowote ukiingia hakukosekani chakula. Kazi yake ni kuhudumikia wageni. Walipoona wale malaika wamekuja, kenda katafuta kindama kimoja kizuri, kakichinja, kakichoma, kawapelekea chakula. Alipoona, falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Malaika hawali hawanywi, almalaika la yaakuluna wala yashrabun. Hiyo ndio sifa ya malaika. Malaika hawali hawanywi. Waishi vipi? Allahu a'lam. Allahu a'lam waishi vipi. Laisu bidhukuri wala bilinath, si wanawake si wanaume. Jinsi gani? Allahu a'lam. Wala usiulize jinsi gani, kwa sababu hatukuambiwa na sisi tuyachukulie vile vile yalivyo. Walipopelekea chakula wakaona Ibrahim kwamba wale waliokuja hawainui mikono kuchukua kile chakula. Vipi mimi mitaabika mikwara kutafuta nawapikia? Akaingiwa na hofu, mbona tena? Aujasa minhum khifa qalu la takhaf, wale malaika akamwambia usiwe na hofu bwana, inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumilizwa kwa qaumu Lut. Wa mraatuhu qaima, mke wake alikuwa amesimama pale yusikiliza, ambaye ni nani? Mke wa Ibrahim, Sara, alikuwa amesimama pale. Fadhahikat, akacheka. Fabasharnaha, wale malaika wakampa bishara yule mwanamke, biishaqa, kwamba atazaa mtoto Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na Ishaq atamzaa mtoto Yaqub.
Yani Yaqub atakuwa ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahim alayhi salam. Na ndio Yaqub akazaa wale 12 ibnan, na hapo ndio kutokamana na kizazi cha Mayahudi, kutokamana na Yahudha, wale ambao kwamba wanatajwa katika suratu Yusuf, inni raaitu 12 11 kawkaban ash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Qalat, mwanamke alipopewa bishara akashangazwa, vipi mimi nishafika uzee, aalidu, hivi mimi naweza kuzaa, wa ana ajuzun, na mimi nishakuwa mkongwe. Kalimatu ajuz haina ta'nith wala tadhkir, inatumika kwa muannath peke yake. Usiseme ajuzun wa ajuza, hakuna mwanamume anaitwa ajuz. Sawa, ajuz ni mwanamke, ni sifa na sifa ya mwanamke, huwezi kuifanya mudhakkar na muannath ukasema hadha rajulun ajuz wa hadhihi imra'atun ajuza. La, ni kalima wahida, lafdhuhu mudhakkar lakin maanahu muannath, hutumika kwa mwanamke peke yake, hakuna ajuzi wa kiume. Aalidu, mimi ninaweza kuzaa, wa ana ajuzun, hali ya kuwa mimi ni mkongwe, nishapita ile wakati wa kuzaa, sinu lyas. Wa hadha ba'li shaykha, ay wa hadha zawji Ibrahim asbaha shaykhan al'an kabira as-sin, inna hadha la shay'un ajib, hili ni jambo la kushangaza. Malaika wakamwambia atajabina min amri llah, qalu atajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Kisha Allah anasema falamma dhahaba an Ibrahima ar-raw'u wajaathu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Ibrahim baadaye kujua hawa ni malaika, ile hofu ikamuondoka. Sasa akawa kwa huruma yake, Ibrahim alikuwa ni ana huruma sana kama Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanana sana na babu yake, jaddi yake Ibrahim alayhi salam, katika upande wa huruma sallallahu alaihi wasallam. Sasa akawa na wasiwasi, Lut ni katika jamaa zake, ni mtoto wa ndugu yake. Sisi tumetumilizwa kwa kaumu Lut. Katika aya nyingine wale malaika waliwaambia wale Ibrahim aliambia malaika inna fiha luta, qalu qala inna fiha luta, kwenye kijiji hicho kuna na Lut jamanini, msende mkaangamiza angamiza. Akasema nini? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sisi twajua nani aliyoko ndani. Lanunajiyannahu wa ahlahu, tutamuokoa yeye na kila aliyemwamini isipokuwa mke wake. Sasa Ibrahim alipokuwa amepata tumanina katika nafsi yake kwamba hawa ni mitumi, akawa sasa anajadiliana na wale malaika kuhusu kadhia ya Lut. Musendeni bwana, wahurumie, msiwaadhibu. Mujadala. Malaika wakamwambia Ibrahim alayhi salam, ya Ibrahimu a'rid an hadha, achana nayo hiyo, usiingilie habari hizo. Innahu qad jaa amru rabbik, hii ni amri yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, hakuna msamaha, hakuna kurudishwa adhabu, ishapitishwa kwamba hawa waadhibiwe, ni kufika ile wakati wake tu. Walamma jaat rusuluna luta, mitume wetu yani malaika walipokuja kwa Lut alayhi salam, si abihim, Nabii Lut alifikwa na huzni, alifikwa na huzni. Wadhaqa bihim dhar'a, akaingiwa na dhiki. Waqala hadha yawmun asib, hakika leo ni siku ngumu sana kwangu mimi, yani yawmun sa'b, leo ni siku nzito sana kwangu mimi. Yasemekana hawa malaika walikuwa watatu, Jibril, Israfil wa Mikail, kama dhakara al-Hafidh Ibn Kathir. Walikuja kwa sura ya Murdan. Murdan ni wale mabarobaro hawajaanza kutoa ndevu, sura nzuri.
Na watu wakitaka kupigia mfano wa uzuri hupigia malaika, si ndio? Hata watu wa Yusuf alayhi salam, watu wa Zulaikha walipomuona Yusuf walisema ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Malaika wana maumbile mazuri, wakaja kwa sura ambazo ni sura zenye kuwashawishi kwa yule muovu, anazidi kuvutika. Kibarobaro hajatoa ndevu, amrad shabun amrad, ni yule barobaro yuanza kutaka kutoa kubalighi balighi yule. Na ndio maana ulamao wakasema ni haramu mtu kumtazama kibarobaro kile ambacho hakijatoa ndevu, huko kumtazama mkodolea macho, haifai, ni haramu biittifaqi alulama. Yahrum an tanzura ila shab al-amrad, simtazame kwa sababu unaweza kufitinika mara moja. Katika Qasasul Anbiya ya Al-Hafidh Ibn Kathir alielezea namna walivyokuja hawa malaika watatu. Walikuja katika kijiji cha Sadum. Walipoingia wakamkuta binti alikuwa akichota maji, na huyu binti alikuwa ni katika banatu Lut, watoto wake. Alikuwa na watoto wawili wasichana katika waliomwamini hawa banati wawili. Sasa alikuwa akichota maji. Malaika walipokutana na yule binti akamwambia, je, naweza kupata mahali nikashukia, yani kama mgeni wa mtu ambaye atanipokea hapa? Yule binti anajua yale yaliyoko ndani ya mji, uchafu ulioko ndani ya mji. Akawaambia wale malaika, subirini hapo hapo, usiondoke, wacha niende nikamuite babangu. Aogopea wasije jamaa wakamuona. Yule binti akaja nyumbani, akaja akamuita baba, akamwambia, bwana, kuna watu wamekuja watatu, na ni watu wamekuja kwa sura nzuri na wawajua watu wako wewe, kwa hivyo nenda ukawakute kule kabla hawajafika. Lut alayhi salam akawaambia, msije nyumbani kwangu, subirini mpaka jua lizame, yani kuingia usiku giza, ili jamaa wasishtukizie kwamba mmekuja nyumbani. Mkipita mchana mchana aweza kuwaona. Wale wakakaa mpaka time za jua limezama. Lut alayhi salam kawachukua kapeleka kwake nyumbani. Kule kuna bibi yake mke wa Lut, ambaye Qur'ani imetuelezea wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila idkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Khiana waliomfanyia Lut, bibi yake kumfanyia Lut, na Nuh bibi yake kumfanyia Nuh, ilikuwa si zina, hawakuzini, walikuwa wao wakiwasaliti, kwa sababu haiwezekani nabii akae na mwanamke mzinifu, lakini walikuwa wakimsaliti kwa njia nyingine. Huyu mke wa Lut alimsaliti mume wake Lut alayhi salam kwa kwenda kupeleka habari kule, na watu wa mji wa Sadum walimwambia Lut, manake Lut alipoingia Sadum alioa yule binti, yule binti alimuoa ni wa pale Sadum. Watu wa Sadum wakampa sharti, condition, kwamba sisi tutakupa binti hapa, lakini huna ruhusa ya kuleta wageni wa kiume mpaka sisi tujue. Wageni wowote wa kiume huna ruhusa mpaka sisi tujue. Ama wanawake tia wageni kama unavyotaka, shauri yako. Wanawake ingiza wageni, lakini huna ruhusa ya kuingiza wageni wa kike mpaka idhini yetu. Sasa walipoingia usiku, bibi yake akaenda akawaambia kwamba kumekuja wanaume wazuri kwa Lut alayhi salam, nendeni huko. Ndio Allah anasema wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaja qaumu Lut wale wachafu wakiwa wanakimbizana mbio, waliyadhu billah.
Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaja qaumu za Lut wakawa wanakimbizana. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya hapo walikuwa ni wenye kufanya uchafu. Qala ya qaum, Lut akawaambia, enyi qaumu zangu, haulai banati hunna atharu lakum, hawa ni banati zangu, wasichana wangu, wao ni wasafi zaidi kwenu nyinyi, kwa sababu ndio waliumbiwa. Na hawa banati si watoto wake wa kuwazaa, ni wale banati wanawake walikuwa katika ule mji, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni nabii, ilikuwa ni bimanzilati al-ab, ni mfano wa baba, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa baba yetu. Ummahatul mu'minin ni mama zetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa baba, ni baba yetu Mtume alaihi salatu wasallam. Hata katika qiraa cha Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu katika suratul Ahzab anasema, semaje? Wa azwajuhu ummahatukum wa huwa abul lakum, katika qiraa cha Ibn Mas'ud, wa azwajuhu ummahatuhum ama ummahatukum, wa azwajuhu ummahatukum wa huwa abul lakum, na yeye ni baba yenu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah. Wala tukhzuni fi dhaifi, musinifedheheshe mbele ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hivi hakuna kati yenu nyinyi hata mmoja mwenye busara, mwenye hikma, akatambua kwamba hili ni chafu? Nyote mumeafikiana katika uovu, hakuna hata mmoja basi ngaa mwenye akili na busara akajua haya si mambo tunayoyafanya. Qalu, wakamwambia Lut, laqad alimta, wewe unajua vizuri sana, ma lana fi banatika min haq, sisi hatuna haja yoyote na wake zako, wanawake wako, yani hatuna haja na wanawake. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe unajua kinachotuleta hapa ni nini. Qalu, qala Nabii Lut akawaambia, law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Hii aya tulitafsiri juzi kwamba huenda mtu akanusuriwa na watu wake hata kama ni waovu. Mtu ni Muislamu lakini akaokolewa na jamaa yake ambaye ni kafiri. Lakini Lut alayhi salam alikuwa hana mwenye kumprotect, hana mwenye kumtetea. Ndio akatamani, lau anna li bikum quwwa, natamani kama ningelikuwa na family au watu wenye kunihami ambao watanitetea katika jambo hili, au awi ila rukni shadid, au nishikilie rukni, nishikilie nguzo yenye iliyo madhubuti na imara. Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa katika hadithi alisema, rahimallahu akhi Lutan, Allah mrehemu ndugu yangu Lut, laqad awa ila ruknin shadid, hakika amekimbilia nguzo madhubuti ambayo haianguki, nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Lut alayhi salam alipoona kwamba hawa watakumfedhehesha mbele ya wageni alikasirika. Faghadhiba Allahu bighadabi Lut, Allah naye kakasirika kwa kuwa mtume wake amekasirika. Ndiyo ruknu shadid ambayo haina kukuangusha hiyo, akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah akateremsha adhabu. Qalu, wale malaika wakamwambia Lut, ya Lut, ewe Lut, inna rusulu rabbik, hakika sisi ni wajumbe wa Mola wako mlezi. Lan yasilu ilaika, hawawezi kukufikia kwa ubaya wowote. Sababu ya kusema maneno haya ni kwamba Lut Alipowaona wamekuja nyumbani akafunga mlango, wakawa wanavunja sasa, vunja mlango, vunja vunja. Sasa Lut alayhi salam akaingiwa na hofu kwamba hao wakivunja mimi watakuja kunidhuru mimi, watakuja kuwadhuru na hawa wageni wangu. Ndio malaika akamwambia haya maneno, ya Lut inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk, hawawezi kukufikisha wewe ubaya wowote. Fa asri bi ahlika, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl. Al-isra huwa as-sayru laylan, ni kutembea usiku, sama as-sayr. Ndio maana sema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Kwa hivyo kutembea usiku inaitwa isra. Fa asri bi ahlika, tembea na watu wako wale waliokuamini. Bi ahlika biqit'in min al-layli, kwenye kipande cha usiku, yani usiku. Wala yaltafit minkum ahadun, na mkishatoka hakuna mtu kuzunguka nyuma, mkitoka hakuna mtu kuzunguka nyuma. Kama Ali radhiallahu anhu alipotumilizwa pelekwa kwa Mayahudi wa Khaybar, aliambiwa nenda, alipopewa ile barua, nenda wala usizunguke nyuma. Basi alirudi kinyume nyume hivi. Kulikuwa na swala ataka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalisahau, akabidi arudi kinyume nyume kusikiliza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asizunguke. Yani watu angalia walivyokuwa na ihtiramu na amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Amri hataki kukhalifu. Sisi ukhalifu amri ngapi za Mtume? Kam nukhalif min awamirihi alayhi salatu wassalam. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, isipokuwa mke wako huyu, innahu musibuha ma asabahu, kitamfikia kile kitakachowafikia wale watu. Umekuja baadhi za mapokezi ni kwamba waliokuwa wamemwamini Lut ni yeye na binti zake wawili wale, hawa ndio waliomwamini. Hao fa asri bi ahlika ni hawa binti zake wawili na Lut, hawa ndio waliomwamini Lut alayhi salam. Riwaya zinasema hivi. Tasawar, nabii anafanya da'wa ampata watu wawili, na Mtume swalla sallam anasema raaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat, wa raaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rajulan, wa raaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul, wa raaitu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Nimeona mitume mimi salawatullahi salamu alayhim, kuna nabii ambaye atakuja siku ya kiyama amekuja na watu wengi wafuasi waliomwamini. Kuna nabii amekuja na watu wawili. Kuna nabii amepata mfuasi mmoja peke yake amemwamini. Kuna nabii atakuja pekee, hakuna hata mtu mmoja aliyemwamini. Sasa tutasema da'wa yake imefeli? Hakufeli kabisa, amefikisha yeye, kwa sababu yeye ina alaika illa albalagh, yeye amefikisha. Hidayah iko katika mikono mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe usitake kushindana na watu bwana, wewe elezea basi. Akiamini ni yeye mwenyewe, akikataa si jukumu langu. Isipokuwa mke wako, innahu musibuha ma asabahum, hakika yeye kitamfikia hicho kitakachowafikia hao. Inna maw'idahum as-subhu, hakika miadi taimu yao ya kuangamizwa ni asubuhi. Alaysa as-subhu biqarib, hivi asubuhi haiko karibu? Jawabu ni bala. Ukiona swali katika Qur'ani imekuja alaysa, jawabu lake ni bala. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, ukisema naam ni makosa, ukisema la ni makosa. Alaysa ukijibu unajibu kwa nini? Bala. Ikiwa jawabu lako ndio, utasema bala, usemi naam. Alaysa Allahu biazizin dhintiqam, bala, usiseme naam, utakuwa umepinga hiyo swala yako. Falamma jaa amruna ay adhabuna, adhabu ilipokuja, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukakifanya kijiji cha Lut Sadum juu chini.
Amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud, tukawamiminia mvua ya mawe iliyotengenezwa na udongo ambao umechomwa. Ule mdongo umechomwa mpaka umekuwa kama jiwe. Dongo umetoka kwenye moto, umetengenezwa vijiwe, kisha umetoka kwenye moto umekuwa kama kijiwe yani. Musawwamatan inda rabbik, kila kijiwe kimeandikwa jina. Allah subhanahu wa ta'ala ashaziandika majina. Wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Na hii natija iliyowafikia wale, kila ambaye ni dhalim ambaye hufanya uchafu kama hunu, basi na yeye hako mbali, haiko mbali, kitamfikia kama kilichowafikia hawa, na waendelee kufanya uchafu wao. Kilichowafikia hawa na wao vile vile madhalim ambao wanafanya uchafu huu nao kitawapata. Sallallahu alaihi wasallam. Na kuna aya nyingine ambazo zimeelezea kisa chake katika suratul Hijr, suratul Safat, suratul Dhariyat, na hizi aya ambazo tumezisoma suratu Hud. Anasema Amr ibn Dinar, mmoja katika tabi'in, asema ma naza dhakarun ala dhakar hatta kana min qaumi Lut, haikupatikana kuparaga mume kumparaga mwanamume isipokuwa qaumu Lut. Yani hawa ndio walioanzisha hii sunna. Al-Walid ibn Abdul Malik, mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya, ambaye ndiye aliyejenga Jami'u Dimashq. Aina Jami'u Dimashq? Suria. Jami'u Dimashq, ule msikiti aliyeuliwa yule Muhammad Said Ramadhan al-Buti, Jami'u Dimashq. Huyu Al-Walid ibn Abdul Malik alikuwa ni khalifa wa Bani Umayya wakati wake, ndiye aliyejenga Jami'u Dimashq. Anasema laula anna Allah azza wa jalla qassa alaina khabara Lut, lau kama Allah hakutuelezea habari za hawa qaumu Lut kwenye Qur'ani, ma dhanantu, singedhani maishani mwangu, anna dhakaran ya'lu dhakaran, kwamba mwanamume anaweza kumparaga mwanamume. Lau anna Allah azza wa jalla ma haka hadha, yani singejua hii fahisha kamwe, si tungelifikiri ni mambo tu ya kupangwa na watu, tungeliyakadhibisha. Lakini Qur'ani imetusajilia ni kwamba haya mambo ni kweli yako, na inaitwa Lut, Nabii Allah inaitwa Lut, na hili tendo linaitwa liwat. Kuna baadhi ya ulama wamepinga kulitumia hili tamko la liwat, asema ni kumnasibisha Lut na uchafu, na Lut ni bari, na Qur'ani haikutaja liwat, tunasema nini? Fahisha. Katika hadithi imekuja amalu amal qaumi Lut, amila qaumi Lut au amalu qaumi Lut. Lakini liwat, kuna wanazuoni wengine sema la, hili lafdhi hili kuna kidogo kumbeza nani? Lut alayhi salam. Lakini Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema hakuna ubaya, kwa sababu ulama wote tawarathu, kama wamezoea, ni kitu trend. Hata wanazuoni waliotangulia wanataja, wanasema liwat, wanasema liwat. Ni nini hukumu ya liwat? Hukumu ya liwat ni haramu na ni katika kabairu dhunub, madhambi makubwa, na tumesema katika daraja linakuja baada ya shirki billah. Hata ni baya kuliko zina, ni baya hata kuliko kuua, uchafu wake. Zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia mambo ya liwat. Mojawapo ni hadithi ya Ibn Abbas ambayo imepokelewa na ashabu sunan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, mnapomuona mtu anafanya uchafu huu basi muue anayefanya na anayefanywa, auliwe. Hiyo ndiyo hadi ya mwenye kufanya tendo hili, huuliwa, ile ule utwa muovu usienee, kwa sababu akiwapa ule ugonjwa utaenea mbele, maanake ni kama mdodoki utambaa. Wa an Ibn Abbas inda Ahmad katika Musnad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, Allah amlani mwenye kufanya uchafu huu. Na masahaba wote wameafikiana bil ijma' kwamba mwenye kufanya uchafu huu huuliwa, hakuna mazungumzo, wote wameafikiana kalima wahida. Tofauti ya masahaba iliyotokea kuhusu uchafu huu ni kaifiyatul qatl, namna ya kuuliwa ndio wametofautiana, lakini wote wameafikiana kwamba huuliwa huyo mtu. Katika masahaba ambaye alitoa judgment kali kuhusu mwenye namna ya kuuliwa ni Ali ibn Abi Talib. Huyu ndiye kana ashaddahum hukman fi hadha, yeye asema mwenye kufanya uchafu huu kuuliwa kwake hupigwa moto. Kana ashaddahum hukman fi almas'ala, uchomwa huyu. Na sisi tunajua Mtume sallam amekataza kuchoma watu, la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar. Na Ali aliwachoma makhawarij alladhina allahuhu, mashia wale ambao walimuita Ali kwamba ni mola kuabudiwa. Tunajua walifanya ghulu mpaka wakamfanya Ali ni mola, na wengine badala ya kuchoma ndio wakahakikisha zaidi kwamba wewe ni mola kweli. Ali aliwapatia siku tatu watubie, na wapatia siku tatu mutubie, mimi si Mungu, mutubie hiyo kauli yenu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Haya, namuuliza bwana, mimi ni Mungu? Wewe ni Mungu. Baada ya siku tatu hiyo Ali akamuita yule Qumbur. Qumbur alikuwa ni ile mwanajeshi lake, alikuwa pande kizi la mtu Qumbur. Akasema, lamma raaitu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu Qumbura, nilipoona hawa sikii lugha hawa watakuni wanihesabu mimi ni Mungu, nilimuita Qumbur, mwambia timba timba shimo hapo, tia mikuni hapo, washa moto. Haya, ima utubia ama ingie motoni. Walipoona moto umewashwa, akasema sasa kweli tumekubali kwamba wewe Mungu kweli sasa, kwa sababu la yuadhibu bin-nari illa rabbun nar. Angalia yani sheitani alivyopoteza hawa, wao watakuchomwa sasa ndio wamezidi shirki, akawachoma. Ibn Abbas radhiallahu anhuma ilipofikia habari hii akasema, lau kama ni mimi singewachoma. Na Ali hapa akakosea, kwa sababu Mtume anasema la yuadhibu bin-nari illa rabbun nar. Kwa hivyo Ali katika hukumu ya mwenye kufanya liwati, yeye ndiye alitoa judgment kali sana, sema hawa ni kuchoma moto. Kuna wanaosema atachukuliwa apandishwe juu kwenye kilele kama TSS Tower lile mathalan, ghorofa ya juu hapo au mnarani hapo, kitwa chini maguu juu, kisha atarushwa na mawe. Na hii ni kauli ya Ibn Abbas, kitwa chini maguu juu, atiliwe na mawe yamfuate, kwa sababu kaumu Lut ndivyo walivyoangamizwa. Kitwa chini maguu juu, ali ya safila wa amtarna alaihim hijara. Kuna wengine wanasema yurjam hatta yamut, takula mawe mpaka afe, kama rajmi, yani mtu mzinifu ambaye ni muhsan. Haya ndiyo mambo yanahusiana na amali ya qaumu Lut. Allah anasema aya ya 56, fama kana jawaba qaumihi. Kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun ainnakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Asikiliza jawabu sasa. Fama kana jawaba qaumihi, haikuwa jawabu ya qaumu Lut illa an qalu, isipokuwa ni kwamba walisema akhriju ala lutin min qaryatikum, watoweni watu wa Lut kutoka kwenye mji wenu. Innahum unasun yatatahharun, hakika hawa ni watu wapenda kujitakasa. Kwa hivyo waliambizana wao baadhi yao kwa baadhi, akhriju atba'a qaumi Lut, watoweni wafuasi wa qaumi Lut au wafuasi wa Lut, min qaryatikum, kutoka kijiji chenu.
Innahum unasun yataharrajuna, hawa ni watu hujifanya wao ili jambo hili ni jambo zito, jambo ambalo hawaliwezi kulifanya, yani ifanya wacha Mungu mno hawa. Min fi'li ma taf'aluna, kuyafanya hayo mnayoyafanya nyinyi. Min ityani adbari rijal, wayaquluna, na wanasema dhalika istihzaa minhu. Haya maneno walikuwa yanazungumza kiistihzai tu, hizi ni katika mbinu za istihzai. Yani hawa mashekhe mno bwana, watoeni bwana, yani istihza. Anasema Qatada rahimahullah, abuhum wallahi bighairi aib. Anasema Qatada, qaumu Lut wamewatia aibu Lut na wale waliomwamini, bighairi aibi, kwa jambo ambalo si la aibu, yani jambo ambalo si la aibu limekuwa ni aibu. Biannahum yatatahharuna min a'mali su, kwamba wao wanajitakasa kutokamana na haya matendo machafu. Na mfano wa aya hii imekuja katika sura nyingine, suratu Shu'ara. Walimwambia Lut, qalu ya Lut, ewe Lut, la in lam tantahi ya Lut latakunanna minal mukhrajin, usipokomeka wewe kutukataza kataza haya mambo tutakutoa ndani ya mji. Na hii ndiyo natija, ukisimama wewe kutangaza haki na watu wale ambao walioko na wewe ni watu waovu, hawasikii, summun bukmun umyun fahum la yarji'un, wa hufanya mbinu kukutoa pale mahali. Na hii wallahi ni khasara, hadha huwa ainul halak, ni maangamivu ya wazi kwamba mtu amekuja kuwaletea uokofu, ataka kuwaokoa nyinyi kutokamana na ghadhab na hasira na adhabu za Allah, kisha mumuone ule ndiye mwovu na mufanye mbinu mpaka mutake kumtoa kwenye ule mji, ende akaishi nje, ili mupate nafasi vizuri zaidi kufanya ufisadi wenu. Wallahi hadha ainul halak, huku ni kuangamia. Na kila nabii ndivyo wanavyopewa tahdid, vile vitisho, imma tutakuua au tutakupiga mawe ama tutakutoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo yalivyomfikia mpaka akatolewa Makka, tolewa kenda zake. Na ndivyo wema walivyo. Kila ambaye amelingania da'wa ya anbiya atafanywa hivi hivi, afanywe sampuli makruhu mpaka pale mahali alipo ashindwe kustahamili, aamue kutoka. Kuna wengine hubaki pale pale wakafia pale pale, lakini na wengine nao hushindwa, kaona hapa mimi bwana sasa hakukaliki tena hapa sasa, afadhali nende zangu. Watu wametia vidole, hawataki kusikia ya khairi wala shari. Wewe uzungumza na mtu kama kipia, kama ambao ukutubia kuta. Hii wallahi ni hatari sana. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea aya kama hii kwenye sura Al-A'raf, wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun faanjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin wa amtarna 'alayhim matara fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mujrimin. Kadhalika katika suratul Ankabut Allah anasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu i'tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin. Mpaka hapa tutasimama kwenye aya ya 56, fama kana jawaba qaumi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ahbabi fillah, tendo hili la liwat leo katika ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa hatari, Ulimwengu ambazo zile fitan na machafu yamekuwa ni rahisi, asbaha min as-sahli tanawuluha, yamekuwa ni rahisi kuyapata kwa kupitia hivi vyombo hivi vya mitandao hivi. Leo hapa sasa hivi ukifungua simu utaona kila uchafu utaupata hapo, kila ina uchafu utaupata hapo, utayaona. Mpaka wamekuwa barobaro wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu wako kwenye hatari, wamezingirwa na hatari. Mbali na mukhattatat na mipangilio wanayoipanga hawa watu ili kujaribu kuyaleta haya mambo katika jamii ili ionekaniwe ni mambo ya kawaida. Kama kiasi cha mwaka au less than a year kulikuwa na ili wimbi lililokuja masala ya LGBTQ, na hasa walengwa ni hawa vijana hawa maskini hawaelewi kitu, hawa hawaelewi kitu hawa. Na mzazi asiposimama na kuwa na makini na kumfuatilizia mtoto wake, basi hawa vijana wako kwenye hatari sana. Hawa wanawindwa, wamekusudiwa ni hawa ambao, sababu hawa ni rahisi, wakaweka kila ina mikakati na silabasi zimewekwa za CBC sijui za nini hizo, kufundisha ulanisi watoto. Imekuwa leo baadhi za nchi mtoto akizaliwa kwenye ile birth yake hufai kuandika gender pale, uweke blank, kisha yeye mwenyewe gender yani ni ile jinsia yani. Mtoto akimzaliwa wa kiume andika tu jina, lakini pale usiandike ni male ama ni female, ili ye mwenyewe akiwa mkubwa atajiamulia mwenyewe, ataitegua yeye ile gender anayoitaka. Ameamua ni mwanamke atajiwekea gender ya kike, ameamua wa kiume atajiwekea mwenyewe. Kwa hivyo Muislamu, wallahi tuko katika hatari sana sisi. Ni lazima watoto tuwalelee maadili ya Kiislamu, tuwapatie tarbia ya Kiislamu, tuwalelee malezi ya kidini. Hizo skuli sisi tumemailikia sana na tuona hivi. Angalia mtoto akiwa standard 8 na form 4, mzazi alivyokuwa na hamu, amebeba hamu, mtoto wangu atapata grade ngapi? Wallahi mimi hayo, wallahi mambo huniudhi mimi, huniudhi na mambo ya kunishangaza. Mzazi hana raha husubiri natija za mtoto wake za skuli, lakini madrasa una nini? Ampata nini? Si muhimu ile. Ampata shahada? Pata shahada. Amefika thanawi? Si muhimu. Sisi wenyewe huwa tukua tukapeleka kwenye mawindo wakawindwa hao. Ikiwa mtoto hana dini, shekhe, wallahi ni urba, mara moja kuwindwa nje barabarani. Kwa hivyo tusimamieni watoto wetu. Mtoto mjue ametoka, yuko wapi, aandamana na nani. Simu kwa watoto kama hawa, umpe simu. Hebu niambie mzazi ati humpa mtoto simu? Hawa hununuliwa simu hao, hununuliwa masimu wakapewa na matabu, na wewe waona wampenda mno mtoto wako, kwamba wewe mwamwangamiza yule mtoto. Mtoto wa miaka 3 ajua kuitokora simu ndani nje, wewe mwenyewe mtu mzima hujui. Ajua kila kitu, ingia kwa dirisha hile, kitoka kwa mlango ule. Kwa hivyo ahbabi fillah, tuweni makini sana. Nahnu mustahdafun. Uislamu unapigwa vita kila pembe, kila kona, kila mahali Uislamu unapigwa. Yani hatukubakishwa mahali sisi. Kija kwenye mipira hii ya TV nazo ni tama nyingine hiyo, tamatul kubra. Watu hawaimaizi sakran, wamelewa na mipira. Mtu uko tayari swala ya jamaa impite, lakini mpira sikosi. Na akiingia ndani ya swala yeye hana cha swala. Yani ifike mtu mpaka swala yake ione haina maana kwa sababu timu yake uteza. Si hatari? Wamefaulu sana hao, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa kama wale parare wale, akiona moto washwa, kuni zimewashwa, wenda kaingia ndani. Wao fikiri ndio wanaenda kupata nini, kumbe ndio kukarangwa wao. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.